Tupo juu ya kutosha, tafadhali. Mjitafutie siti. Mkalie, mkae chini vile mlivyo.
Bwana umekuwa ni karibuni.
Account name ko AIC Kamarich 6. Account name ko AIC Sadaka. Now, biik chetindo kolosu Jehova en tiendo agenge, ko yon tesetai AIC Kamokon kolosu Jehova en tiendo agenge. Karibu Kamokon.
Saidiwa na CWF officials. Chairlady ikiwako. Simama karibu, karibu, wakuibie.
Tunapokata pamoja, pamoja.
Kwa nafasi hii kuzungumza kuhusu vijana ambao wanaoana kiholela au ambao wanashirikiana wakiwa katika shule au pahali popote, alafu baadaye harusi yao inakuwa tabu. Nataka niombe vijana kwa kila jambo ambao wanatenda wahusishe wazazi wao ili waweze kupatiwa mwelekeo. Na ya pili, nataka niombe vijana hao wenyewe wajichunge, sababu hawa ni viumbe vya Mungu ambaye Mwenyezi Mungu alikubali wakae kwa mfano ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, sababu Adamu aliumbwa na Mungu na akasema ameomba Hawa kwa mfano yake. So nawaomba ili wajichunge, wawachane na mambo ya pombe, wawachane na mambo ya dawa ya kulevya ili waweze kuishi maisha mazuri. Kama mzee wa Mio tunasema, na kama mzee pia ya Kaburu wa Council of Elders, ninawahimiza waishi kwa amani, wawache mambo ya kukutana ovyo ovyo barabarani, wachukuane na kama bibi na mke, alafu baadaye wauane. Na wale tena wako kwa masomo, wale wao kwa masomo wajaribu kuzingatia yale walienda kusoma, sio kwenda kuoana, sababu tunaona shida imetokea, msichana na kijana wanakutana na wanaishi kule shuleni au kwa nyumba ambayo wanakomboa kama mke na mume. Na kwa haya mambo kama hiyo, mpaka mwingine ataumia. Msichana anaweza kutumia pesa ya kijana, alafu baadaye kijana atakosa mwelekeo pahali ya kwenda, na ndiposa mambo ya kuoana inatokea hivyo. So tunawahimiza watoto wetu, kila mtu achunge heshima yake. Kama wazee, tuna mpango wa kuweza kuzungumzia vijana, lakini kabla ya wakati yoyote, mimi mzee naomba mzazi yeyote azungumzie mtoto yake wakati anapoondoka kwenda nchi za kigeni au kwenda shuleni. Lazima watoto wasikize mambo ambayo wazazi yao wanasema. Zaidi ni mzazi au wazazi ndio wanatakiwa wazungumzie watoto yao, kijana kwa wasichana.
Tuko pia na guidance and counseling.
Katika kanisa ambayo tunajaribu kusaidia na hata vijana ambapo labda wamehusika kwa mambo ya mihadarati na shughuli ambazo sio vema katika maisha yao. So tunawakusanya hao vijana na kufanyia guidance and counseling ili tupate kuwaelekeza kwa njia iliyo bora. Wengine tukiona wale wamezidi sana, tunapeleka kwa centers ambazo wanaenda huko for rehabilitation, na tunawafuatilia na kuwaombea. Lakini ukiona hii uhusiano ambao vijana wamejiingiza katika vyuo vikuu, ni ile tu uhusiano ya kimapenzi ambayo inafuata namna ya hii dunia. Na tunaona wanapata kujiingiza kwa mambo ambayo ni ya anasa ya hii dunia na ni kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na tunaona vijana wetu wanapenda sana kuiga mifano ya nchi za kigeni. Wakiona wakienenda hivyo, wanajisikia kwamba sasa wako sawa, kwa sababu wanaona hizo ikiwa ni mitindo ya kisasa. Na mambo ya kigeni imechangia pakubwa, mambo ya runinga na sana sana ni rununu. Tunaona ya kwamba vijana wanapata access to many dirty literature.
Kwa hivyo tunaomba wazazi wengi, wazazi wetu waweze kurudia nafasi yao ya kwenda nyumbani, kaa na watoto wao, fundisha watoto wao, discipline watoto wao where necessary, ili tuweze ku raise up generation ambayo ni godly. Yenye tuko nayo ambayo zinaleta pamoja vijana, wazazi, na tunaweka pamoja katika kumcha Mwenyezi Mungu na wakue katika maisha yao ya kiimani. Nashukuru sana.